Dakika zifuatazo zinahusu mradi huu kwenye upande wa Ilala. Hizi ni habari njema kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI inayoonyesha maendeleo. Wa kwanza kuzungumza ni Meya wa Manispaa ya Ilala Charles Kuyeko na kisha mratibu wa DMDP kwenye wilaya ya Ilala Celestina Lugeasila. Wanazungumzia vitu mbalimbali ikiwemo manufaa ya mradi huu kwenye manispaa ya Ilala kama ujenzi wa mifereji, uimarishaji wa masoko na kadhalika.
Kwa niaba ya wananchi wa manispaa ya halmashauri ya manispaa ya Ilala, nipende kusema tu kwamba tumepokea miradi hii kwa mikono miwili na kwa furaha sana. Wananchi wameanza kuona tofauti iliyokuwepo huko nyuma na sasa hivi ambapo miradi inaendelea. Tuseme hapa katikati ya mji ambapo mitaa fulani, mitaa kadhaa imeanza kushughulikiwa, tumeweza kuona kwamba sisi tunaweza kutembea sehemu ndefu sana, sehemu kubwa katika manispaa ya Ilala bila kukanyaga vumbi. Kwa hiyo mitaa kadhaa kama sita hivi imeweza kutengenezwa vizuri, imeboreshwa. Eneo la Upanga katikati ya jiji, Kariakoo, wananchi wamefurahi sana, wamepokea kwa furaha kubwa sana. Na hii ndio hali halisi inayotakiwa katika jiji la Dar es Salaam, na Ilala ndio kioo cha Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna furaha kubwa, ninafurahia, ninapongeza sana DMDP, na pamoja na kwamba na sisi tumechangia kiasi fulani cha pesa, lakini wao wametusaidia sana kwa sehemu kubwa. Wameweza kutoa pesa ambayo itaboresha jiji letu la Dar es Salaam, hususan Ilala, na zile pesa ambazo tungezitumia kuboresha hiyo miradi sisi wenyewe tutapeleka kwenye maeneo mengine ya huduma za jamii kama mahospitali, madarasa shuleni na vitu kama hivyo. Miradi hii imekuja wakati mwafaka ambapo kwa kweli katika awamu hii ya 5 ambapo kauli mbiu ni kazi tu, hapa kazi tu, itaonekana ikileta tija.
Katika manispaa ya Ilala tutakuwa na maeneo makubwa matatu. Kwanza inaangalia barabara kubwa tunaziita local roads, ambazo ni kwa ajili ya kuondoa msongamano mjini na zimeandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwaleta wasafiri kwenye ukanda wa mwendokasi. Kwa njia hiyo utapunguza tatizo la msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Kwa upande wa manispaa ya Ilala tuna barabara 6 kwa hapa mjini ambazo ni Olympio, Kiungani, Omarirondo, Mbaruku na Ndanda. Pia kuna barabara ambayo iko nje ya mji kidogo ambayo inaunganisha Ilala na wilaya ya Kinondoni, barabara ya Maji Chumvi ambayo ni kilomita 2.85. Pia kuna barabara ambayo inaunganisha manispaa ya Kinondoni na manispaa ya Ilala ambayo inaanzia Gongo la Mboto, eneo ambalo lilikuwa la Kiltex, inapita katikati ya Gongo la Mboto inatokea Kinyerezi. Kwa hiyo itakuwa kiungo kikubwa sana ambako watu ambao wanatoka maeneo ya Kibaha wakiwa wanaelekea airport hawana sababu ya kuingia mjini, watafika Mbezi Mwisho, wanaingia barabara Malamba Mawili, wakija Malamba Mawili wanakuja Kinyerezi, Kinyerezi wanaingia Gongo la Mboto, wanaingia barabara ya Nyerere Road, wanaenda airport au kuwaleta mjini kwa ufanisi zaidi baada ya kutumia barabara kubwa ambazo zinakuwa zinakabiliwa na msongamano. Tutakuwa na component nyingine ambayo yenyewe itahusisha ujenzi wa mifereji, ambayo itahusisha mifereji mikubwa inayopeleka maji kwenye bonde la Msimbazi na vile vile ambayo itapeleka kwenye bonde la Yombo. Kwenye bonde la Msimbazi tutakuwa na mifereji ya Ilala Mafuriko, Buguruni Kisiwani na Tembo Mgwaza, bonde la Sungura na Msimbazi. Tunategemea baada ya kukamilika itapunguza adha za mafuriko, ukizingatia kwamba kwa kipindi hiki Dar es Salaam hata ingenyesha mvua ya muda mfupi ilikuwa inasababisha adha ya mafuriko. Pia katika mradi huu tunatengeneza barabara 24 kwenye makazi yasiyopangwa, ikiwa ni mbinu ya kuyaboresha makazi ambayo hapo awali yalikuwa ya kupangwa, ambapo inahusisha katika manispaa ya Ilala inahusisha kata tatu ya Gongo la Mboto, Kiwalani na Ukonga.
Tunajenga maeneo yanaitwa maeneo ya kijamii, maeneo au community parks. Haya yanachukua vizimba vya kutupia takataka, kutakuwa na magari ya takataka, unaona, kutakuwa na vyoo vya umma ambavyo vitalipiwa labda katika chaji ndogo ili kuendesha kwa ajili ya kuendesha, umeona. Kutakuwa na maeneo ya maji ya kuchota maji ya jumuiya au water kiosk. Kuna changamoto hiyo, hakuna maeneo ya kupumzikia. Tunaiona Mnazi Mmoja jinsi ilivyo sasa hivi. Kwa katika maeneo ya Kiwalani, Minazi Mirefu kuna hivyo maeneo. Alafu vile vile kuna kuimarisha kwa masoko.
Kuna masoko ambayo yanaendeshwa halmashauri, lakini tunatakiwa tuyaimarishi. Kwa hiyo tutajenga upya, tutaimarisha yaweze kutoa hadhi ya jiji linavyokuwa, kwa sababu mahitaji jiji letu kila siku tunaelewa kwamba Dar es Salaam bado inavutia watu wengi kuliko watu wa Dar es Salaam kutoka kwenda nje. Kwa hiyo idadi ya watu wakazi wa Dar es Salaam inaongezeka kila siku. Changamoto na zenyewe zinazidi kuongezeka. Kwa sababu kwa mfano mara ya kwanza maeneo ya bondeni yalikuwa hayajajengwa, lakini kutokana na ongezeko la idadi ya watu maeneo ya bondeni sasa hivi yamejengwa. Matokeo yake sasa inapokuja wakati wa mvua kubwa zinashindwa, maji yanapata na yanakosa sehemu ya kupita. Matokeo tunasababisha mafuriko. Kwa hiyo tunataka kuziondoa changamoto. Nadhani mradi huu utapunguza changamoto hizo kwa kiasi kikubwa sana.
Tunategemea baada ya mradi huu kukamilika, hali ya Dar es Salaam itakuwa imebadilika kabisa, ukizingatia kwamba kikata barabara ya Kiwalani peke yake ina kata wadi ya Kiwalani peke yake ina barabara 14 zenye urefu wa kilomita 11.81. Ukija Ukonga itakuwa na barabara kubwa 6 ambazo zina urefu wa kilomita 11.89. Ukienda Gongo la Mboto kutakuwa na barabara zipatazo 5 ambazo zitakuwa na urefu wa kilomita 7.8. Tunategemea huu mradi utachukua miezi 15.
Mpenzi mtazamaji, hapa tupo katikati kabisa ya jiji la Dar es Salaam. Eneo hili ni maarufu kwa jina la Kariakoo, lakini hapa tupo katika maeneo ya Gerezani katika mtaa wa Swahili na Kiungani. Kama mnavyoona, eneo hili lilikuwa ni korofi sana. Kipindi mvua zikinyesha, maeneo haya yalikuwa hayapitiki kutokana na madimbu ya maji, pamoja na wakati wa kiangazi, basi vumbi lilikuwa likichafua kabisa, hata wafanyabiashara wa maeneo haya walikuwa wakishindwa kufanya biashara zao kwa ufanisi. Sasa barabara hizi zinatengenezwa kupitia mradi wa DMDP ambao unasimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hakika maeneo haya yote sasa barabara zitaboreshwa na zitakuwa na miundombinu ya taa za barabarani pamoja na mifereji ya maji. Wananchi, wakazi na wafanyabiashara wa maeneo haya watapata fursa sasa ya kufanya biashara zao na shughuli zao katika miundombinu iliyo bora kabisa. Hakika mradi huu utabadilisha kabisa sura ya maeneo haya na wananchi wa maeneo haya sasa watafaidika kulingana na barabara zitakazotengenezwa katika maeneo haya. Kama mnavyoona, kazi zinaendelea, ujenzi unaendelea, na ujenzi kama huu unaendelea kufanyika katika maeneo mengine ya Gerezani, mtaa wa Kongo na maeneo mengine ya halmashauri ya manispaa ya Ilala. Hakika mradi huu utaleta mabadiliko makubwa kabisa na jiji letu sasa litapendeza.
Asante kwa kuchukua muda wako kutazama AYO TV Updates kupitia mradi huu wa DMDP.